Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Juni 10, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Baada ya timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars kushindwa kutinga hatua ya fainali kwenye michuano ya CECAFA Senior Women's Challenge Championship inayofanyika nchini Uganda kwa kufungwa magoli 2-1 na Burundi hapo jana. Sasa kwa matokeo hayo, Twiga Stars itamenyana na Ethiopia katika kumsaka mshindi wa tatu, mchezo utakaopigwa kesho Jumamosi Juni 11, huku mchezo wa fainali ukiwakutanisha wenyeji Uganda dhidi ya Burundi. Uganda wamefuzu hatua hiyo ya fainali baada ya kuwachapa Ethiopia kwa goli 1-0. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema tayari kamati imekaa na kupitia CV zote takriban 100 za makocha walioomba kazi katika klabu hiyo, na tayari wamechuja na kupata CV 40 ambazo mwisho wa wiki hii kamati itakaa tena na kuzipitia ili kupata CV chache ambazo zitakwenda katika hatua ya mwisho ya interview na kisha kumpata mrithi wa kocha Pablo. Pia Ahmed ameongeza kusema wanataka wampate mapema kocha mpya ili apate kuiona Simba katika mechi zilizobaki za ligi kuu ili apate wasaa wa kukisoma kikosi hicho. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza, kabla ya kujiunga na Wydad Casablanca, Simon Msuva alikuwa akicheza timu gani? Na jibu ni kabla ya Wydad Casablanca, Simon Msuva alikuwa akicheza Difaa El Jadida ya nchini Morocco. Na sasa uchangamsha akili kwenye quiz yetu ya leo inauliza, Thierry Henry ameshinda kombe la ligi kuu ya England mara ngapi? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya jana Juni 9 kuwa siku ya mwisho ya kurejesha fomu za kugombea katika klabu ya Yanga, sasa mchujo wa wagombea hao utaanza rasmi leo Juni 10, huku Engineer Hersi Said akiwa mmoja kati ya waliorejesha fomu za kugombea nafasi ya urais wa klabu ya Yanga. Mkurugenzi huyo wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi alichukuliwa fomu ya kugombea urais na wazee wa klabu hiyo, na jana wazee hao walirudisha fomu hiyo ikiwa imeshajazwa tayari kwa kuanza mbio za urais wa klabu hiyo, huku makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Mwakalebela akisema Yanga inatambua namna Engineer Hersi alivyokuwa akijitoa kwa timu hiyo. Kwingineko, nyota wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu ya England PFA. Pia Salah alishinda kiatu cha dhahabu cha msimu huu 2021-2022 akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo. Salah anakuwa mchezaji wa sita kushinda tuzo mbili za mchezaji bora wa mwaka wa PFA baada ya Mark Hughes, Alan Shearer, Thierry Henry, Gareth Bale na Kevin De Bruyne kufanya hivyo. Salah alifunga magoli 23 ya ligi kuu ya England sawa na Heung-min Son wa Tottenham, huku akitoa pasi 14 za magoli na kutoa kombe la Carabao na kombe la FA. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo juu ya zawadi za bingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe rasmi la ligi kuu lililotambulishwa siku ya jana.
Bwana, zawadi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2021 2022 zimetangazwa hapo jana na bodi ya ligi Tanzania Bara TPLB, lakini pia vile vile sambamba wakiwa wapo na wadhamini wakuu wa ligi NBC. Na kwa upande wa zawadi, mshindi au bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara atachukua kiasi cha shilingi milioni 600, ambapo shilingi milioni 500 kutoka kwa upande wa Azam TV kama haki za matangazo ya televisheni, lakini milioni 100 kutoka kwa upande wa NBC. Timu inayomaliza nafasi ya pili inapata kiasi cha shilingi milioni 300 na milioni 255 kwa timu ambayo inamaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo. Lakini pia hata timu ambayo inashuka daraja msimu huu inapata kiasi cha shilingi milioni 20. Imekaa hivyo, lakini pia limetangazwa kombe rasmi ambalo timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakuwa wakibeba, na hiyo ndio itakuwa nembo ya ligi yetu. Pongezi sana kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa zawadi hizi kubwa kabisa.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.